Neno hili linapatikana katika waraka wa Waebrania 10 na mstari ni ule wa 25 na kuendelea kidogo sana. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Jamani, ulimwenguni sisi ni wasafiri, tunasafiri na safari yetu ni ya kwenda mbinguni. Na katika safari hii maneno ya Mungu yanasema mambo mawili mazuri sana hapa. Tusiache kukusanyika. Naona kule nje mnanisikia. Tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, kwamba sio sisi wenyewe tu tunalazimika kukutanika, lakini wengine kama wanavyoamini na tunavyoamini Mungu, lazima tukutanike. Ni desturi, ni lazima kukutanika kama ilivyo desturi ya wengine na kama ilivyo siku ya Bwana. Siku ya Bwana. Wako wengine siku ya Bwana hawaijui, wanajua shughuli, wanajua kutafuta pesa, wanajua kukimbia na dunia. Lakini ndugu zangu, kama mjuavyo, siku ile inakaribia. Na mbaya zaidi, mbaya zaidi, inaweza kukaribia kwako mwenyewe. Sawa sawa, inaweza ikakaribia hata leo kwako mwenyewe, mambo yote yakasimama. Hakuna kitu kinatia huzuni kama kuona binadamu amenyamaza, hawezi kuongea. Hakuna kitu kinatia huzuni kama hicho, maana ni mwisho wa mambo yote hayo. Lakini Biblia inasema kama muonavyo siku inaelekea kukaribia, maana siku inaendelea kukaribia. Mambo tunayoyaona sasa hivi sio ya kawaida. Chuki zimezidi, chuki, chuki. Ukiangalia mwingine anasema siwataki hapa katika nchi hii. Mnaona kinachotokea kule, Waafrika kwa Waafrika, anasema rudi kwenu. Kwenu wapi? Na wewe unakufa tu kesho kutwa. Sasa mimi nashangaa tu, watu wanasema rudi kwenu, sawa, lakini wewe unakufa kesho kutwa. Sasa kwenu wapi? Ndugu zangu, kwenu wapi? Kwako wapi? Unaona mwingine anamfukuza mtu, anasema toka kwangu, sikutaki kwangu, na kesho anakufa, kaburi linamngojea. Sasa wewe kwako wapi? Nchi yako ipi? Hakuna mwenye nchi hapa. Biblia inasema wenyeji wetu ni kule mbinguni. Kwa hiyo hizi chuki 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 sijui zinatoka wapi, za ujinga mwingi tu, bila kufikiri. Unamchukia mwenzako, unampa hata uchawi afe, wewe unakufa lini? Akifa ukimaliza kuzika na wewe ya kaburi yako inachimbwa. Sasa jamani, kazi hiyo kazi gani hiyo? TUSIACHE kukutanika na kuonyana.